Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Israel inaamini kwamba Iran inapanga kuwapa silaha washirika na makundi ya wapiganaji katika eneo zima la Mashariki ya Kati baada ya IDF na Marekani kushambulia Teheran. Hata hivyo, taarifa hizi ziliandikwa katika vyombo vya habari vya Israel kupitia Jerusalem Post, lakini pia na hata majarida nchini Marekani ikiwa ni pamoja na Wall Street Journal. Licha ya kukanusha kutoka Teheran, vyombo hivi vya habari vimesema kuna ushahidi unaongezeka kwamba Iran inaendelea kutuma msaada wa kijeshi kwa makundi hayo, ikionyesha azma yake ya kudumisha ushawishi kwa washirika wake na wanamgambo. Waandamanaji hasa wafuasi wa Kihouthi wanashikilia silaha wanapoandamana kuonyesha uungaji mkono kwa Palestina na Hizbullah ya Lebanon mjini Sanaa, Yemen pamoja na maeneo mengine. Mara kadhaa kumekuwa na maandamano katika baadhi ya nchi yakipinga kile kinachofanywa na Israel, hasa mauaji katika eneo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Israel inaamini kwamba wakati huu Iran licha ya kujipanga kwa ajili ya mapambano zaidi, lakini imekuwa ikiandaa makundi ya wapiganaji ikiwa ni pamoja na Wahouthi, lakini pia Hizbullah na makundi mengine. Licha ya vikwazo vikubwa kufuatia mashambulizi ya Israel ambayo yaliwaua viongozi wakuu wa kijeshi na mashambulizi ya Marekani kwenye vituo vyake vya nyuklia, Iran inaharakisha juhudi za kuwapa silaha washirika wake wa kijeshi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, kulingana na ripoti ya Wall Street Journal ambayo ilichapishwa Ijumaa, lakini pia ripoti hiyo ikitolewa kupitia Jerusalem Post. Hata hivyo, Teheran imekanusha vikali madai hayo, huku msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Ismail Baghaei akiyataja madai hayo ya usafirishaji wa silaha kwenda Yemen kuwa hayana msingi. Mashambulizi ya Marekani na Israeli dhidi ya mali ya Iran msimu huu wa kuchipua yameathiri ushawishi wa eneo la Teheran. Hata hivyo, Iran inaendelea haraka kujaza akiba yake na kuendelea kusaidia vikundi vya wakala katika eneo hilo, hasa Wahouthi nchini Yemen na Hizbullah nchini Lebanon. Licha ya kukanusha kutoka Teheran, Israel inadai kuna ushahidi unaozidi kuongezeka kwamba Iran inaendelea kutuma msaada wa kijeshi kwa makundi hayo, ikionyesha azma yake ya kudumisha ushawishi katika washirika wake na wapiganaji katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Wiki hii vikosi vinavyoungwa mkono na serikali inayotambulika kimataifa ya Yemen vilikamata shehena kubwa ya vifaa vya hali ya juu vya kijeshi yakiwemo makombora, sehemu ya ndege zisizokuwa na rubani na vichwa vya kivita vilivyokusudiwa kuwahudumia wapiganaji wa Kihouthi katika eneo la pwani ya Bahari Nyekundu. Utekaji nyara pia ulitekelezwa na kikosi cha National Resistance Force, muungano wa makundi ya kijeshi yanayoungana na serikali ya Yemen, inaandika Jerusalem Post, gazeti la nchini Israel. Inatajwa kwamba shehena hiyo ilifichwa ndani ya jahazi na ilifichwa chini ya kreti za viyoyozi, mbinu iliyotumika kuzuia kugundulika. Miongoni mwa zana za hali ya juu za kijeshi ni makombora ya kivita ya Qadir yaliyotengenezwa na Iran na sehemu ya mfumo wa ulinzi wa anga wa Sakr, ambazo zote zimetumiwa na Wahouthi katika mashambulizi dhidi ya ndege zisizokuwa na rubani za Marekani. Kukamatwa kwa silaha kwa kiasi kikubwa kunathibitisha kuendelea kwa uungaji mkono wa kijeshi wa Iran licha ya makundi ya wapiganaji kudai kwamba yanatengeneza yenyewe silaha. Kundi la wapiganaji la Kihouthi la nchini Yemen mara kadhaa limekuwa likidai kwamba limekuwa likipambana lenyewe na limekuwa likiendesha shughuli zake bila msaada kutoka katika taifa lingine lolote. Lakini pia imeelezwa kwamba kundi hilo limekuwa likitengeneza makombora yake yenyewe, ikiwa ni pamoja na makombora ya Palestine 2 ambayo yamekuwa yakitumika mara nyingi katika mapambano, hasa wanapokuwa wanarusha makombora hayo wakati wa operation mbalimbali ambazo zinafanywa na wapiganaji hao wa Kihouthi huko nchini Yemen. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani.